Sasa hivi tutapata neno kutoka kwa Mhashamu Askofu Flavian Kassala. Wakati hii ni misa ya ufunguzi wa kilele cha maadhimisho ya miaka 150. Askofu Mhashamu Askofu Flavian Kassala ni makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Baada ya kupata neno lake, tutamuomba Askofu Telesphori Mkude awashe mshumaa ulioko mbele yetu, mshumaa wa jubileo tunapoenda makaburini, ambao una ishara hizi mbili. Mshumaa unarika wakati unawaka, au misionari wakati wanatusaidia waririka, na mshumaa haupotezi chochote kwa kuwasha mishumaa mingine. Wamisionari hawakupoteza chochote kwa kuja kutusaidia. Tutakuwa na ibada fupi hiyo ya kuwasha mshumaa. Mhashamu Baba Askofu Flavian Kassala, karibuni utupe neno.
Mwadhama John Cardinal Njue, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Nairobi na mwakilishi wa Baba Mtakatifu katika adhimisho letu la hitimisho la miaka 150 ya Ukristo Tanzania, Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mhashamu Askofu Mkuu Marek Slowinski, Balozi wa Baba Mtakatifu nchini Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, Mhashamu Baba Askofu Telesphor Mkude, Askofu wa Jimbo la Morogoro na mwenyeji wetu, Wahashamu mababa askofu wakuu, wahashamu maaskofu, wakuu wa mashirika ya kitawa na wawakilishi wao, Waheshimiwa, Mheshimiwa Padri Charles Kitima, Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu, waheshimiwa mapadre, mashemasi, watawa wa kike na wa kiume na wote wenye maisha ya wakfu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Pwani na waheshimiwa viongozi wote wa serikali katika ngazi mbalimbali, itifaki ikiwa imezingatiwa, waheshimiwa viongozi wa vyama vya kisiasa, waheshimiwa viongozi wa dini na madhehebu mbalimbali, waamini kutoka majimbo yetu Katoliki Tanzania nzima, waheshimiwa wageni wetu waalikwa kutoka ndani na nje ya nchi, waheshimiwa ndugu zangu wote wenye mapenzi mema ambao mnajumuika nasi hapa na mnaungana nasi kwa vyombo mbalimbali vya habari, waheshimiwa mabibi na mabwana, tumsifu Yesu Kristo. Miaka 150 ya uinjilishaji, furaha ya Injili. Ninasimama hapa kwa niaba ya Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na kwa niaba ya maaskofu wote Katoliki Tanzania kutumia nafasi hii kuwakaribisheni hapa Bagamoyo kwa siku hizi tatu za kuhitimisha maadhimisho yetu ya miaka 150 ya uinjilishaji katika Tanzania bara.
Sisi maaskofu tunatoa shukurani nyingi kwa Mwenyezi Mungu pamoja nanyi aliyelinda na kuongoza misafara yetu ya mahujaji wote kutoka pande mbalimbali za nchi yetu na nje ya nchi na kutuwezesha kuingia katika lango hili la Injili la nchi yetu hapa Bagamoyo. Tunawapa pole kwa uchovu na changamoto mbalimbali mlizokutana nazo katika safari zenu za hija hadi kufika hapa Bagamoyo. Aidha, tunaendelea kuwaweka mikononi mwa Mwenyezi Mungu ndugu zetu ambao bado wako safarini kuja kuingia katika lango hili la imani. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, tunatoa shukurani hizi kwa siku hizi tatu kwa Mwenyezi Mungu kama shukurani kubwa ya zawadi ya imani. Ni matumaini yetu kuwa siku hizi za neema zitatumika kwa pamoja ili tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye mwema na mwingi wa rehema, kumtolea Mwenyezi Mungu nia zetu mbalimbali tulizozileta binafsi na zile tulizotumwa na wapendwa wetu kuziwakilisha hapa Bagamoyo. Wapendwa hao tunawakilisha kwa namna ya pekee na tunahisi kabisa uwepo wao na kuwakumbatia katika mahitaji yao wote kabisa katika maadhimisho haya ya siku tatu. Tunamwomba kila mmoja wenu atumie vema kipindi hiki cha neema kujitayarisha kiimani pamoja na taifa zima la Mungu katika nchi yetu na dunia nzima kwa ujumla. Tunatoa shukurani za pekee kwa Baba Mtakatifu wetu Francis kwa kututumia mwakilishi wake anayetufanya tukubali na kuonja na kuhisi uwepo wake yeye binafsi, yeye akitukumbatia sisi katika shughuli zetu za uinjilishaji na kututia moyo na hasa kuimarisha imani ya ndugu zake kwa nafsi ya mpelekwa wake Mwadhama John Cardinal Njue kutoka Nairobi. Tunatoa shukurani za pekee kwa kamati ya maandalizi ambao wamefanya kazi mchana na usiku ili kuhakikisha mazingira haya yanatufaa na yanatuletea kile tunachonuia kukifanya hapa kwa muda wa siku hizi tatu. Natambua mchango mkubwa na sadaka walizojitolea katika kutufanya sisi tuweze kupata nafasi ya kuwa hapa leo. Tunatambua vile vile na kuheshimu mchango mkubwa ambao umetolewa na serikali yetu na wadau mbalimbali wenye mapenzi mema, na kwa namna ya pekee ndugu zetu wana Bagamoyo ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kufanikisha malengo yetu na kutuandalia mazingira ya ibada kwa siku tatu zilizo mbele yetu. Natumia nafasi hii kualika ndugu zangu mahujaji wote tutakao kuwepo katika mazingira haya kwa siku tatu kuhakikisha tunafuata taratibu zote ambazo waandalizi wetu wametuwekea. Kwa kufanya hivyo, tutasaidia kutekeleza malengo yote ya siku hizi za neema na baraka. Tuenzi juhudi za wenzetu na utakatifu wa mahali hapa na wa siku hizi kwa kutii sheria na taratibu zote bila shuruti, kukubali kuelekezwa, kutumia vema huduma mbalimbali na miundombinu tutakayoikuta katika maeneo haya na mahali popote tutakapokuwepo. Tunaombeni muwe tayari kushirikiana, kutoa taarifa za mazingira yoyote hatarishi au tatanishi na kuchukua tahadhari kwa jambo lolote ambalo tunaona si la kawaida. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vipo na vipo hapa kwa ajili yetu, kwa ajili ya amani na usalama wa kila mmoja wetu. Tufuate na kukubali watakachotuelekeza. Karibuni sana Bagamoyo. Karibuni sana katika lango hili la imani. Karibuni katika lango la huruma ya Mungu. Karibuni katika kisima cha neema. Kwa niaba ya maaskofu ninawatakia uwepo mwema na wenye baraka. Miaka 150 ya uinjilishaji. Zawadi ya Injili. Asanteni kwa kunisikiliza.
Tunamshukuru sana Mwashamu Askofu Flavian Kassala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita. Tutakapotoka makaburini, wale wote ambao walikuwa wajajisajili waende ukumbi wa Makuti huko wajisajili, alafu wataambiwa na mahali pa kulala na wataelezwa mahali pa kupata mlo wa jioni ambao ni saa 1:30 hadi saa 2:30. Kwa sasa hivi namuomba Mwashamu Askofu Telesphor Mkude atuwashie mshumaa, baadaye atatupatia baraka, tutaenda makaburini. Karibuni baba.
Hapo hapo unaipata? Iko vizuri? Na mtazamaji mpendwa wa Television Tumaini, ni tendo la kuwasha mshumaa ikiwa ni ishara ya kufungua maadhimisho haya ya siku tatu za kilele cha jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara. Tendo hili likifanywa naye askofu wa Jimbo Katoliki la Morogoro Mhashamu Telesphor Mkude hapa katika altare ya Bongololo hapa Bagamoyo, Jimbo Katoliki la Morogoro. Ni tendo ambalo linaashiria kile ambacho tunataka kukifanya kwa siku hizi tatu za kuhitimisha maadhimisho haya, kwamba sasa kinapata kibali kwa mwanga huu wa Kristo ambao utakwenda kuangazia mataifa, lakini vile vile utakwenda kumulika Injili kila ambapo itapelekwa na kusikika na watu wenye mapenzi mema. Na mara baada ya kuwasha mshumaa huo, Askofu Telesphor Mkude atausimika katika kitako chake na kuwasha mishumaa mingine kwa ajili ya kuangazia ulimwengu na kueleza hasa kwamba sasa Injili ambayo ilipandwa hapa Bagamoyo miaka 150 iliyopita inaendelea kuzaa matunda na inaendelea kutiisha ulimwengu na kazi ya Kristo inaendelea kupata kibali. Ni zoezi linaloendelea hapo la kuwasha mshumaa huo, ikiwa ni ishara ya mwanga wa Kristo kwa mataifa yote ambayo watalipokea neno lake. Na zoezi hilo linaongozwa naye Askofu Telesphor Mkude akishirikiana na mratibu wa maadhimisho haya ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara, Padre Faustin Kamugisha. Mshumaa huo, mpendwa mtazamaji, kama unavyojionea, unawashwa hapo katika altare ambapo adhimisho hili la misa takatifu siku ya leo, siku ya Ijumaa, ambapo tunawakumbuka na kuombea marehemu wote, limefanyika. Na huu ni mwanzo wa zile siku tatu za kilele cha maadhimisho yetu ya jubilei ya miaka 150 ya uinjilishaji Tanzania bara. Na mshumaa umekwisha uwashwa na sasa Askofu Telesphor Mkude anausimika mshumaa ule katika kitako chake, na namna hiyo akishirikiana na waklero kadhaa ambao wako pale mbele.